Hizi mabibi na mabwana, bingwa wa tiba asilia Afrika Dr. Imani Mandoto. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu juu ya vipindi vyetu vya kuwasaidia wamama wajawazito. Leo kipindi hiki ni elimu maalum kabisa na ni maelekezo kutoka kwa Dr. Imani Mandoto ya kuwasaidia wamama wajawazito wanayefungwa na wachawi ili wasijifungue salama. Naelewa wazi kuna wamama wajawazito wengi wanapitia changamoto nyingi sana. Changamoto wanazopitia kwa sababu wachawi hawapendi kuona wajawazito wakijifungua salama. Na ndio maana leo hii wanawake wengi wanajifungua kwa operation, wanawake wengi wanapoteza watoto wao wachanga wanapokuwa wanajifungua, wamama wengi wanapoteza maisha wanapokuwa wamejifungua. Si kwamba hiyo hali inatokea tu, ni hali ambayo inatengenezwa kichawi na wachawi ili mama mjamzito apate kupoteza maisha, ama mama mjamzito aweze kupoteza mtoto wake, ama mama na mtoto wote waweze kupoteza maisha. Sasa nini kinachojitokeza? Kinachojitokeza, wajawazito wengi sana wanaanza kurogwa toka hatua ya mwanzo kabisa kabla hawajaanza kushika hizi mimba. Wachawi huwa wanawafunga wale watu wasiweza kupata ujauzito. Lakini kwa bahati nzuri wale wamama wanakuwa labda wamejipambania kwa waganga, wamefanyiwa madawa na mauganga mpaka wakaweza kushika ujauzito. Sasa wanaposhika ujauzito huwa wanajisahau. Sijui umenielewa? Kwa sababu shida yao walijua kwamba wamerogwa tu kwamba wasipate watoto. Sasa baada ya kupata mimba wanaona kwamba ile kazi inakuwa imekwisha. Sasa wanaanza kuishi bila ya kupata mwongozo na kupata taratibu kwa wale waganga ambao waliowafanyia dawa hizo. Sasa wanajikuta wanapata vifungo kwa sababu vile mchawi alivyokuwa anakushughulikia, usishike mimba, usizani kwamba ukishika mimba tu mchawi yule atakuwa amefikia ndio mwisho, hawezi kukuroga tena. Hapana, huwa wanaweka kifungo kingine ambacho kifungo kile kinakwenda kukufunga wewe usiweze kujifungua salama. Yaani wewe na mtoto wako muweze kupoteza maisha, ama mtoto aweze kupoteza maisha, ama mama aweze kupoteza maisha. Kwa mimi Dr. Imani Mandoto siku ya leo nataka nikuelekeze wewe mama mjamzito, ambapo hichi ni kitu muhimu sana cha kuweza kujifanyia kwa mjamzito yoyote yule ili kuhakikisha anajifungua salama katika maisha yake. Na hii ni zawadi yangu kwenu nyinyi wakina mama ili kuhakikisha wachawi hawawachezei tena. Na mama mjamzito, pindi utakapokuwa umelala kisha unaota ndoto wewe ni mjamzito, unaota unafanya mapenzi, ama wewe ni mjamzito unaota kwamba kuna mtu amekukalia juu ya tumbo lako, ama wewe ni mjamzito unaota kuna mtu anakupiga kwenye tumbo, ama wewe ni mjamzito unaota umejifungua mtoto alafu unanyang'anywa, au wewe ni mjamzito unaota kwamba unalishwa vitu ama nyama, ukae na kujua kwamba wachawi wanakuchezea na ujauzito wako kujifungua salama itakuwa ni mtihani na changamoto. Kwa hiyo hichi ninachokuelekeza ndicho kitu pekee ambacho unachoweza kufanya ili kuua vifungo na kuua uchawi ambao uliokuwa umeweza kufungwa ili usiweze kujifungua. Na hichi ninachokielekeza unaweza kujifanyia wewe mwenyewe nyumbani kwako bila ya kwenda kwa mganga wa aina yoyote. Sasa unachotakiwa kufanya, naomba unisikilize hatua ya mwanzo mpaka hatua ya mwisho. Kama wewe ni mama mjamzito, tayari una ujauzito na labda una mashaka kwamba nimefungwa. Kwa bahati nzuri, mtu yoyote anapokuwa amelogwa ataanza kuona vitu visivyo kawaida kwenye tumbo lake. Hatua ya kwanza, anaweza akaona mtoto tumboni hachezi. Yani kawaida mtoto mimba inapofikia umri fulani, mtoto kule tumboni lazima awe anacheza. Mzazi unaona mtoto tumboni mwako humsikia akicheza. Hiyo pia ni dalili ya kwamba huenda kuna vitu vibaya umechezewa ndani ya tumbo lako. Kitu kingine ni mama mjamzito anakuwa ana ujauzito lakini bado anaingia period. Hiyo pia ni ishara mbaya mama mjamzito kuona kwamba wewe ni mjamzito lakini unaingia period. Ukianza kuona dalili hizo, ukae kujua pia hiyo ni dalili ya kwamba kuna vitu vibaya ambavyo vimefanyika katika maisha yako ili wewe usijifungue salama. Lakini dalili zingine ni hizo nilizozitaja za kuota ndoto kama hizo nilizozitaja hapo. Sasa nini unatakiwa ufanye ili kuweza kuua uchawi wa aina hiyo na uhakikishe unajifungua salama na wewe na mtoto wako mnabakia kuwa salama, nguvu za kichawi haziwezi kumizuru, haimzuru mtoto wala haimzuru mama. Unatakiwa ufanye ni kama ifuatavyo. Kitu cha kwanza, unatakiwa kutafuta maganda ya kuku aliyototoa vifaranga. Kuku anapokuwa analalia huwa analalia, alafu pale anapokuamka anaacha mayai visa na kisha anaacha mayai mazima. Kwa hiyo unachotakiwa kwanza, unachukua yale maganda ya mayai yaliyototolewa kwenye kuku. Alafu ukishachukua yale mayai, unachukua bati. Ukishachukua bati, yaweke yale maganda ya mayai juu, koka moto chini. Yaache yale maganda yaungue mpaka yaweze kuwa yameungua. Yakishaungua, ponda ponda uweze kupata unga unga, tunaita usembe wa ile maganda ya mayai. Ukishakuwa umeyapata yale maganda ya mayai, kuna mti unaitwa lufyambo. Lufyambo ni aina ya mti ambaye unatandaa hivi, Una vijani vijani vidogo, majani yake yana sukari sukari, inaitwa lufyambo. Ukienda kwenye duka dawa za asili wanajua huo mti unaitwa lufyambo. Chukua huo mti, kama umepata mti wenyewe twanga twanga, upate ule unga unga wake, changanya na ule unga unga uliouza kwenye maganda ya mayai. Ukishamaliza kufanya hivyo, chukua maji kila siku asubuhi, kunywa kwa muda wa siku 7. Chukua maji ya kawaida, weka hiyo dawa ya lufyambo na ule unga unga uliosagasaga wa maganda ya mayai, kunywa kila siku asubuhi kwa muda wa siku 7 mfululizo. Lakini ule unga unga wa mayai na ule mti wa lufyambo unaweka kwenye mafuta, unakuwa unapaka katika tumbo lako kwa muda wa siku 3. Ukifanya hivyo, na kuhakikishia utakuwa umemaliza shida zote za wachawi ambao wachawi wanakuwa wamekufanyia, na utakuwa unatia nia kila siku asubuhi unapokuwa unakunywa yale maji na kupaka kwenye tumbo lako kwa muda hizo siku 3 na kunywa kwa muda wa siku 7, unakuwa unatia nia, mimi fulani bin fulani naondoa shida zote za wachawi. Kama nimefungwa na mwanamke na mwanaume mchawi kabila lote, leo naweza kuondoa shida zote za uchawi mtoto wangu, na mimi mwenyewe nijifungue salama, na mimi niwe salama, na mtoto wangu awe salama, na mtoto wangu asizaliwe akiwa ana hitilafu yoyote. Kwa sababu ieleweke, hata watoto wengi kuzaliwa wakiwa wana mapungufu mengi ni matatizo yanayotokana na mambo ya kichawi. Unakuta kama ukishindwa kudhibiti vitu hivi mapema na kuvishughulikia wakati wa ujauzito, unaweza ukajifungua mtoto ukakuta ana utindio wa ubongo, unaweza ukajifungua mtoto ukakuta kichwa kinajaa maji, unaweza ukajifungua mtoto ukajikuta ana ulemavu, yani anakuwa hayupo kamili. Hii yote ni kutokana na vile visirani vya kichawi bado vinaendelea kumzuru na kumwandama mtoto huyu, na pia mtoto wako hata kuwa salama, na utaweza kujikuta anapoteza maisha mara baada ya kuzaliwa. Na ndio maana nakuelekeza ufanye hivyo, kwa maana ya kwamba kuweza kukinzana na nguvu zote za wachawi, ili wachawi isiwe ni sababu ya wewe kuto kujifungua salama. Naelewa kuna wazazi wanaojifungua wasiojifungua salama kwa kudra za Mwenyezi Mungu, hizo hazina dawa, lakini za wachawi ndio nyingi sana. Wachawi wanafanya mambo mengi sana, na ndio maana watu wanajifungua hawajifungui salama, na wengine wakijifungua watoto wanakuwa na magonjwa ambayo wanakufa baada ya muda mchache kujifungua, ni kutokana na mambo ya kichawi na kishirikina. Mimi bingwa tiba asili ya Afrika Dr. Imani Mandoto Guru, bingwa tiba asili ya mganga wa jadi ambaye nina uwezo wa kutosha, nimeamua nikushirikishe na nikufungue siri kama hizo. Kwa kutumia maganda ya mayai na mti unaoitwa lufyambo unaweza kumaliza tatizo nguvu za kichawi na kuweza kujifungua salama. Usijifungue kwa operation, usijifungue kwa shida, usipate kifafa cha mimba, usipate pressure baada ya kujifungua. Tumia hiyo aina ya dawa niliyokuelekeza, mambo yako yatakwenda vizuri na Mungu atakubariki. Mpaka hapo nimefikia mwisho, lakini nikuombe uendelee kusubscribe channel yetu hii, uendelee kushare video zetu, uendelee kulike na andika comment hapo, niulize niweze kukuelekeza vizuri. Kama kuna chochote hujakielewa kupitia video hii na unataka kupata ufafanuzi vizuri, nipigie kwa namba yangu ya simu ya 0655942428. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.